Safari ya mwisho kabisa ya mama yetu mpendwa, dada yetu, rafiki yetu, kiongozi wetu ambaye alishiriki katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2000 mpaka mwaka 2005, mama yetu Rosemary Nyerere ndio ambaye ameikamilisha siku ya leo katika kanisa la Mtakatifu Imakulata Upanga. Viongozi mbalimbali wameshiriki kumuaga katika ibada ya kumuaga, lakini pia wapo wanafamilia ambao pia wameshiriki ibada hii, wadau mbalimbali na Watanzania kwa ujumla wameshiriki ili kuweza kutoa heshima za mwisho katika ibada hii ya kuaga mwili wa mpendwa wetu marehemu Rosemary Nyerere. Hivi sasa ratiba iliyopo ni kuelekea katika makaburi ya Pugu Mission ili kuweza kukamilisha sasa ibada hii rasmi ambayo ndiyo safari yake ya mwisho akiwa hapa duniani.
Dada yetu Rosemary Nyerere ana mchango mkubwa katika jambo hilo, kwa sababu mikono yake iliwaumba na kuwatengeneza wataalamu ambao wako ndani ya serikali kwa sasa na hata katika sekta binafsi, lakini wote wakisaidia ujenzi wa taifa. Ni pigo kwa familia ya baba wa taifa, mama yuko hapa, watoto wake na ndugu wote, lakini hata kwetu ndani ya serikali tunasema kabisa tumepoteza mtaalamu mbobezi kati ya wataalamu wachache ambao tuko nao, lakini hatuna cha kufanya.
Sisi tulikuwa naye bungeni kipindi cha miaka 5. Rosemary alikuwa ni mbunge mmoja, alikuwa akili yake alikuwa na akili kubwa sana. Pengine labda wengine watu walikuwa wanashinda kumuelewa. Alikuwa ni mtu ambaye wakati wote alikuwa anafikiri, na kama kwamba swala la mambo ya hesabu alikuwa ni wazi kabisa, alikuwa ni mtu alikuwa na mudu sana. Kwa hiyo hata katika bungeni michango yake ilikuwa ya tofauti sana. Ni mtu ambaye alikuwa